Sabri Zamil Almendhry.
Mamlaka kule Saudia, wewe itukane ile nchi mpaka uchoke, lakini nakwambia hivi, ukiua kule na wewe pia utauawa, hutowachwa. Ukiua na wewe utauawa. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niambie, wauawa vipi? Kuna msikiti kule Jidda pale na sehemu nyinginezo katika miji ya mamlaka, nje kuna uwanja. Mshaswali pale kwenye msikiti ule Ijumaa hivi, kama leo ilikuwa Ijumaa, Waislamu mwalikwa kutasimamishwa hadi leo. Sawa. Inshallah Allah akikujalia ukiwa umekwenda kule umra maneno ukasikia, unaenda wewe pia unaalikwa. Waalikwa Waislamu leo kwa lipizwa kisasi, kuna mtu ameua. Sasa mkienda pale wamekusanyika watu wengi, mwaekewa sehemu ya kusimama, mwangalia, mshuhudilie kuwa ile haki isimamishwa na yule aliyeuawa na yeye pia haki yake imelipwa. Msidanganywe ati yule mwenye kukata kichwa, ati akikata kichwa yuwabebwa, yuarukwa na kichwa, harukwi na kichwa wala nini, yuaja yuko kazini kama kondakta wa matatu, hana wasiwasi, yuko kazini, hajafanya dhambi, yuwasimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hana dhiki yoyote. Usidanganywe atakifika nyumbani sijui halali la yuanua soda zake na biriani, hana habari, yuko kazini yeye. Wallahi kwake baridi kabisa. Aekwa pale yule mtu asomewa makosa yake kuwa huyu ameua tarehe fulani nini, na hii ni baada ya uchunguzi kufanyika mpaka ikahakikishwa kuwa ni yeye alifanya lile jinai. Kwa hivyo leo alipizwa kisasi. Kwa hivyo kile kichwa chawekwa pale, kisha yule jamaa yuaja na upanga wake, mwamuona tu hivi, si ati wajiziba uso na ya nini, yaje kutekeleza haki. Wallahi ule upanga kama kijembe, weka kichwa hivi, hakati kwa hapa, kwa nyuma huko, mara moja. Wajua habhab waliita nini? Watermelon, tikiti ile, tikiti maji lile, bichwa laanguka kama tikiti maji pale. Wallahi nakuwa pia ukiona hicho kitu na ile damu inavuruka, utatia mkono mfukoni, waogopa hata kumgusa yule aliyekuwa ubavuni, sije nikamuua huyu na mimi nikapelekwa. Wallahi utaingiwa na hofu wewe, wallahi alazim. Na kama hujawahi kuona, wewe za usilale wewe, kila ukilala sije kama mimi tu, waweza kuota wafukuza kichwa chako, yani hulali. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo ulichokiona kilichofanyika pale si kidogo. Yaani huyu amemuua mwenzake na yeye pia ameuawa, amelipizwa kisasi. Wallahi hakuna mtu mwingine atajaribu kufanya kile kitendo, waogopa kwa mimi nikifanya na mimi pia nitafanywa hivi hivi. Sasa Uislamu ukaja na mikakati kwa ajili ya kuchunga hizi nafsi, ukaleta njia hii. Yote hii ni kwa ajili ya kuchunga amani, kuchunga nafsi za watu. Isiyo mtu yoyote tu ataona amepandwa na hasira yake yeye atamuua mtu yoyote anayemtaka. La, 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 la. Sheria imeweka mikakati tena migumu sana kwa ajili ya kuhifadhi nafsi ya mwanadamu. Katika balaa zinazotokea ndani ya jarimat alqatl, tafakkuk almujtama' wa intisharu alahqadi, mujtama' kuchanika chanika, watu wakawa wachukiana na kuanza visasi baina yao. Mambo haya yakaenea mpaka ikawa watu hawaishi na raha. Kuna watu watagura miji. Sababu nini? Sababu ni kuiua nafsi bila ya haki. Kwa nini ufanye litendo? Kwa ni kitendo kiovu sana. Kwa sababu hiyo Uislamu ukawa ni wenye kuweka sheria ngumu sana kwa yule anayeua ili kuihifadhi nafsi, ili mtu ajichunge na jambo la kuua. Na kama nilivyotaja mwanzo, nafsi yahifadhiwa iwe ya mtu yoyote, awe ni Muislamu awe si Muislamu. Si sawa kuimwaga damu ya mtu yoyote pasi na haki. Na ndiyo maana tukafundishwa mpaka jirani yako akiwa si Muislamu ana haki.
Ya ujirani. Lakini kuna watu akili zao ndogo, kwambia jirani yako yeye mgote mlango, akifungua mpige nyundo ya kichwa. Sasa ni ujirani wa aina gani huu? Ni ujirani wa aina gani huu? Bali Muislamu atakikana pale anapoishi aishi na amani, awe ni mfano mzuri ambao utawaathiri watu. Watu wengine huwaathiri wasiokuwa Waislamu mpaka wakasilimu kwa sababu ya tabia zao nzuri na miamala mizuri waliokuwa nayo. Lakini hili hata kuwa nalo isipokuwa yule ambaye ameusoma Uislamu wake akauelewa, akajua kuwa Uislamu umuelekeza katika jambo gani.
Ana uko Saudia sasa hivi ndio kubovu, afadhali Zanzibar kwa mara 100.
Na sauti ambayo vile vile inazungumzia kwamba ni bora kufuata Jamaika kuliko Saudia.
Zamani Saudia ndo angalau ilikuwa yaenda Kiislamu, siku hizi Saudia afadhali ufuate Jamaika.
Hizi ni kauli ambazo za hatari sana, ni kauli ambazo zilikuwa si za sawa. Saudia, nchi ya Saudia ni nchi ambayo ndani yake ametoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa mtume wake katika nchi ya Saudia, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akateua, akafanya kwamba sehemu ya Maka kuwa ni sehemu iliyokuwa tukufu dunia nzima, ambayo sehemu hiyo inapatikana ndani ya Saudia. Kadhalika vile vile akauteua mji wa pili, mji wa Madina, vile vile akafanya katika miji mitukufu, na pia unapatikana ndani ya Saudia. Lakini vile vile ndani ya miji hile ya Maka na Madina, kadhalika na sehemu nyinginezo ambazo kihistoria katika Uislamu unazisoma sehemu hizo, na ni sehemu ambazo baadhi yake zimetukuzwa, kama katika sehemu ya Dhul Hulaifa ambapo pia ni katika bonde, na sehemu nyinginezo ambazo zote hizi zinapatikana katika mji wa Saudia. Kwa hiyo kutokezea mtu akafadhilisha nchi fulani dhidi ya nchi ya Saudia, na hali ya kuwa yakini inajulisha kwamba nchi ya Saudia ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomtoa mtume, ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipochagua katika nchi hiyo, katika sehemu akaifanya kuwa ni sehemu tukufu dunia nzima. Waislamu wote wakawa wanaelekea kutoka kila sehemu, wakawa wanaelekea katika sehemu hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewataka wende katika sehemu hiyo. Bali vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada za waja isipokuwa mpaka waja hao waelekee katika sehemu hiyo, nayo ni sehemu ya Al-Kaaba ambayo inapatikana ndani ya Saudia. Kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kuyaeka matukufu yake ndani ya mji wa Saudia, basi imeifanya nchi ile kwamba kuwa bora kuliko nchi yoyote duniani, na wala haifai kulinganishwa, si kwa mara moja wala si kwa mara mbili. Seuze tena watu kusema kwamba Zanzibar ni bora kwa mara 100 kuliko Saudia. Haya ni maneno ambayo yalikuwa machafu, haya ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, haya ni maneno ambayo yanatekana kwamba yapigwe na ukuta, ni maneno ambayo yalikuwa yanatekana yatiwe katika debe la taka.
Ana uko Saudia sasa hivi ndio kubovu, afadhali Zanzibar kwa mara 100.
Na ifahamike vile vile kwamba Saudia hatuwezi tukasema kwamba labda hakuna maovu yanofanyika, kwa sababu tunajua kullu bani adam khata'un wa khairu khata'ina tawwabun. Hatusemi kwamba labda ni nchi ambayo imetakasika, hakuna maasi yanofanyika, hakuna maovu yanofanyika, hilo hatusemi, bali makosa yanapatikana, mapungufu yanapatikana, lakini Muislamu ambaye mwenye kuichunga itikadi yake na mwenye kuchunga mafundisho ya Uislamu wake na mwenye kufahamu kabisa kwamba ndani ya nchi ya Saudia Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeka matukufu, bali amemtoa mtume wake katika nchi ile, bali ameweka sehemu tukufu dunia nzima. Muislamu akifahamu hivyo, basi inampasa Muislamu huyo aiombe dua nchi hiyo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awatengeneze viongozi wake, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ayaondoshe maovu ambayo yalikuwepo katika nchi ile, na sio yeye kuzungumza na Nguvu wale maadui wa Uislamu, maadui wa Uislamu ambao miongoni mwao walifikia pahala mpaka wakatengeneza Alkaba katika nchi zao ili kuwatoa watu wasielekee katika miji ile mitukufu ya Maka na Madina ambayo inapatikana ndani ya Saudia, wakawataka kwamba waelekee nchi yao, bali ni kuwatia nguvu maadui wa Uislamu kwa yale maneno ambao wanazungumza dhidi ya nchi ya Saudia, na huku wakiwa wanachukizwa na kuwaona watu wanaelekea katika mji wa Maka wakati wanaposwali wakawa wanachukizwa maadui hao na kuwaona watu kwamba ikifika kipindi cha hija watu wanatoka wanaelekea katika mji ule. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe nchi takribani nyingi sana duniani zina kila aina ya maasia, kila aina ya maovu na aina tofauti tofauti. Hata hii nchi yetu ya Zanzibar, Allah iongoze na wahifadhi viongozi wetu na awaweke katika ulinzi, na vile vile aondoshee na kila mitihani na kila mabalaa na kila maadui na yale maovu ambayo yanajulikana yaliokuwepo katika fukwe na sehemu nyinginezo, Allah yaondoshe, aisafishe nchi yetu. Pia ni vitu ambavyo vinapatikana na nchi nyinginezo dunia nzima, ni mambo ambayo yanapatikana. Kwa hiyo si vyema pakapatikana kauli pakaambiwa kwamba Zanzibar ni bora kwa mara 100 kuliko Saudia, akesha pakaambiwa huu ndio kweli. La, huo ni uongo na huo ni uzushi, na hiyo ni kauli ambayo itakifanya kizazi kuichukia nchi ya Saudia na kuchukia zile sehemu zake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa ameziteua. Kwa hiyo aliyezungumza kauli hii amekosea katika kuzungumza kwake huko, na sijui nini ambacho kilichokuwa kimemsukuma. Ikiwa ni chuki, tunamwambia kwamba aziondoshe chuki hizo na azungumze kiinsafu kabisa, na aondoshe yale ambayo yalikuwa si sawa katika maneno yake ambayo alikuwa ameyazungumza, na ataraja katika maneno yake hayo, kwa sababu ni maneno ambayo yanaleta hatari kubwa sana na yanawatia nguvu maadui wa Uislamu na yanafanya kwamba maadui wa Uislamu waendelee zaidi na zaidi kuizungumza vibaya Daulatu Saudia, ambao ukiangalia wanachuoni, ukimwangalia Al-Alama Ibn Baz, ukimwangalia Al-Alama Ibn Uthaymeen, ukimwangalia Al-Alama Al-Albani, ukiangalia wanazuoni wote wa Sunna wal Jamaa, wana maneno mengi sana wanazungumza kuhusiana na Daulatu Saudia, na mtu arejee maneno hayo ili apate kujua ule uhalisia na ule ukweli kuhusiana na Daulatu Saudia, pamoja na yale mapungufu yanaonekana ambayo nchi nyingine vile vile yako zaidi ya yale ambayo yanaonekana katika nchi ya Saudia. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba nchi ya Saudia ni mbovu, bali wewe ikiwa ni Muislamu wa kweli ni kuiombea dua nchi ya Saudia, awatengeneze viongozi wake, kadhalika vile vile ayaondoshe Allah Subhanahu wa Ta'ala yale machafu. Na kama wewe kweli waipenda nchi ya Saudia, basi ilikuwa ni vyema kwamba kwa kuwa unaona kwamba ni mambo ambayo yanafanyika mapungufu yale, basi ilikuwa ni vyema kwamba wewe ukaandika barua hasa ukaipeleka kwa wale watawala ili kuwanasihi kutokana yale mapungufu ambayo yalikuwa yapo, na wao wachukue hatua kuweza kuiondosha, na huku ukawa unaombea dua kwa siri na kwa dhahiri kwamba awatengeneze wale, kama vile ambavyo tunavyoombea dua viongozi wetu, Allah wahifadhi, awaweke katika mazingira yaliokuwa mazuri. Twajua sisi Saudia ni nchi kama nchi nyingine, lakini hazifanani kama ni nchi nyingine kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyaweka katika nchi ya Saudia, kuanzia historia yake ya Uislamu na yale matukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyaweka. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakasema Saudia kwamba ni nchi kama nchi nyingine. La, ni nchi kama nchi nyingine katika lipi? Ikiwa wewe ni Muislamu na unajua kwamba yakini kabisa kwamba hata hija yako unakwenda kuitekeleza katika nchi ya Saudia, vipi kwamba wewe uizungumze vibaya kiasi hicho Daulatu Saudia, au kwamba una chuki ambazo zimepachikwa na wale maadui wa Uislamu? Tanabaha lihadha, hebu zinduka katika jambo hili. Na tunajua sisi kwamba ardhi inakuwa mtakasi yoyote, hili tunalifahamu kwamba innal ardha la tuqaddisu ahadan wa innama yuqaddisu al-insana amaluhu, kwamba ardhi haimtakasi yoyote, kinachomtakasa mwanadamu ni matendo yake, kwamba mwanadamu matendo yake ndio ambayo atakomtakasa. Na ndio maana Abu Jahali alikuwa pale katika mji wa Maka, Lakini alipoacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Lakini tunachokizungumza hapa kwamba Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala ameteua kutoka katika nchi ya Saudia mambo ambayo yalikuwa matukufu. Kadhalika vile vile ndani ya nchi ya Saudia amewalaza mabwana ambao walikuwa watukufu mno, ambao hawalinganishwi na watu wote ulimwenguni. Sasa hili pia halikutoshi wewe kujua kwamba ile nchi si ya kuzungumza katika namna hiyo ambayo wewe ulizungumza. Fattaqillaha, hebu tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku tukiombea dua ile nchi, tukiombea kheri ile nchi, na yale mapungufu ambayo yanatubainikia kwamba yanafanyika katika ile nchi, kuiombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ayatoeshe, ayondoshe yale mapungufu ambayo yalikuwa yapo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi aisafishe nchi ya Saudia, aiondoshe kutokana na kila mapungufu ambayo yalikuwepo, na watengeneze viongozi wake. Kadhalika tunawaombea dua viongozi wetu wa nchi yetu hii ya Zanzibar, Allah wahifadhi, awaepushe na kila mitihani, awaepushe na kila mabalaa, awaepushe na kila maradhi, na aweke katika siha ambayo ilikuwa ni njema. Na vile vile Allah tunamuomba yale mapungufu ambayo yalikuwepo katika nchi yetu vile vile Allah yaondoshe na ayasafishe, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum.